Ndio nitaka niulize, wanaoruhusiwa kusoma ni wa mjini tu, wa kijijini haturuhusiwi?
Wananchi wa kijiji cha Dilifu kata ya Magamba manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamemuomba mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf kuingilia kati suala la utumikishwaji wa ajira kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18, hali inayopelekea watoto wengi kukatisha masomo. Maombi hayo wameyatoa katika mkutano wa hadhara uliofanywa na mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf katika kijiji hicho, ambapo pia wamedai kutofurahishwa na suala la watu waishio mijini kupiga simu kuomba kutafutiwa mabinti wa kazi za nyumbani walio na umri wa kwenda shuleni. Hali hiyo imemuibua DC Jamila kutoa maagizo kwa wenyeviti wa vijiji pamoja na watendaji wa serikali kuhakikisha watoto wote walio na umri wa kuwa shuleni hawatumikishwi katika ajira zozote, pamoja na kuhakikisha suala la utoro mashuleni linakoma. Mimi ni Swau Mkatambo.
Tangu kikundi cha Kagera kianzishwe, nimekuwa inspekta mkaguzi wa migodi. Mkuu, mheshimiwa, umetamka watoto chini ya umri wa miaka 18 kule wasikanyage mgodini, lakini tunapambana changamoto kubwa sana kuanzia huo mwaka mpaka leo hii. Mzazi anakuambiaje? Mtoto wangu namkataza asiende shuleni, asiende machimboni, atakuja kula nyumbani kwako. Na matusi ndio tunapambana nayo sasa, kwa sababu umefika wewe na umetamka na wao wanasikia. Mtoto wa kwako ni wa mwenzi, ni wa kwako.
Hili swala la utoro mimi najiuliza sana. Swala la utoro hili, serikali imeenda likizo? Ni kwa nini sisi wakati tunakuwa neno la utoro lilikuwa ni hatari sana kwa mzazi, lakini sasa hivi unakuta mzazi anaamua tu kwa mtoto wangu haendi shule, na ni kweli haendi. Tukiwahoji walimu ni vipi, anasema jamani, sisi taarifa tunatoa serikalini, lakini hatupewi nini, hatuungwi mkono. Majina wanayo mpaka sasa hivi humu ofisini. Sasa sijui shida ni nini. Haya, huo utoro huo, ataona mji fulani watoto hawaendi shule, ataambukiza na mji mwingine kwa mbona fulani hajafanywa kitu.
Niseme kwamba mimi nataka nihoji kwa mkuu wetu mwalimu wa sekondari, nadhani amejitambulisha, au niseme tu wizarani moja kwa moja, Wizara ya Elimu. Hivi wanaoruhusiwa kusoma ni wa mjini tu, wa kijijini hawaruhusiwi kusoma? Kwa sababu mpaka nimesema hivyo, utakuta mtu ni mtumishi katika sekta fulani, yupo Dar es Salaam au yupo mkoani, mikoa hiyo ya juu ya kimaendeleo, anatafuta mtu wa kazi, anapiga simu kijijini, yaani binti wa kazi nyumbani, anapiga simu kijijini, na yule kule anayemtafuta huyo binti wa kazi ni yule mwenye rika la kusoma. Maana ukiangalia watumishi wengi wameajiri watu wenye umri mdogo, yaani watumishi wengi walioko huko juu, utakuta mtoto mwenye miaka 15 kachukuliwa kijijini, ambacho saa nyingine alishia darasa la 3 au la 4. Ndio nitaka niulize, wanaoruhusiwa kusoma ni wa mjini tu, wa kijijini haturuhusiwi?
Mtoto akihudhuria siku zote za masomo, maana yake yale yanayofundishwa anayapata yote kwa mtiririko. Lakini akienda leo kafundishwa, kesho akwenda, kesho kutwa, hawezi akapata yote kwa mtiririko. Hayo yote yanawezekana kama mzazi utafuatilia. Sawa jamani?
Haiwezekani kaya nzima inaacha kwenda shuleni, watoto wanaacha kwenda shuleni kaya nzima, alafu hapa nimesikia serikali ya kijiji, serikali mnapata taarifa, mnakaa kimya mpaka watu wanadhani serikali iko likizo. Serikali haijawahi kuwa likizo. Hata mkiona ofisi zimefungwa, ikifika sijui saa 9, litokee jambo lolote utaona tupo. Nasisitiza, mtoto atakaye onekana ni mtoro shuleni, awe msingi awe sekondari, wa kwanza wa kuanza naye ni mzazi au mlezi wa huyo mtoto. Mtoto atakayeonekana kwenye machimbo, kwenye maduara, wa kuanza naye kwanza mwenye duara, pili mzazi na mlezi na hawa watoto. Huku nimewahi kusikia kauli moja kwamba mzazi anakuja anasema huyu mtoto amenishinda. Haiwezekani. Mimi unavyoniona hapa na utu uzima wangu, babangu akiongea kule nasikia hata kuogopa. Yaani nikisikia kaongea tu kwa ukali, naogopa. Haiwezekani watoto akatuzidi, haipo.